Shinikiza kurejeshwa kwa kichwa cha shujaa Otenyo Nyamaterere kutoka Uingereza ili azikwe kwa heshima nyumbani kwa mujibu wa mila za Gusii. Wamefanya matembezi ya kilomita 10 hadi katika majengo ya kituo cha utamaduni cha Kisii Cultural Center. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo amefuatilia na hii hapa taarifa yake.
Na leo tunataka kuandamana kuambia ulimwengu kuwa wale wachawi, wale Waingereza, wale walichukua kichwa ya Otenyo kupeleka huko, waturudishie kichwa yetu.
Ni wazee chini ya mwavuli wa Baraza la Urithi wa Mwanyagetinge Heritage wakisema ni lazima mwili wa mwenzao urejeshwe nyumbani na kuzikwa kwa taratibu zinazostahili. Walianza kwa matembezi mjini Kisii kabla ya kukutana katika ukumbi wa utamaduni wa Kisii wakijadili hatua zinazofuata kukiwemo kuwasilisha maombi kwa serikali ya Uingereza.
So we have got to say the Kisii were among the very few African communities who were able to fight and defeat the British colonial rulers. Now later on, the colonialists, when they came back and they massacred the Kisiis later on, when they defeated the Kisiis later on, they demanded that Otenyo must surrender. So Otenyo surrendered as a warrior at Getembe, and eventually when he was surrendered, they cut off his head and took it to Britain, and they also took his spear, they took his shield and other paraphernalia, and up to now, those items are stored in a museum somewhere in the UK.
Otenyo aliongoza wapiganaji wa jamii ya Gusii kupinga ukoloni wa Waingereza, akamjeruhi msimamizi wa ukoloni Geoffrey Northcote, hatua iliyobua uasi mkubwa.
Britain. Na tangu siku hiyo watu wetu wachukuu wale wakina Otenyo hawarari, kwa sababu kila siku kuna spirit ya Otenyo inaitisha kichwa yake irudi hapa kwetu.
Wazee wanataka Otenyo atambuliwe rasmi kuwa shujaa na mali yake ya kihistoria irejeshwe nchini, huku wakiahidi kwamba hawatalegeza kamba katika kuhakikisha kichwa hicho kimerejeshwa.
That Otenyo should be recognized as a hero, and we are also demanding that his head and the paraphernalia which was taken from him should be returned back to Kenya.
Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Kisii.
Na mtazamaji, ndo taarifa tutazidi kuifuatilia, na naarifiwa kwamba ukisikia Northcote kule Kisii walitafsiri wakasema ni Nyarigoti. It means kwamba aliweza kujeruhi kwenye shingo. Mtazamaji.